Tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na Rais William Ruto ametetea hatua ya serikali yake kuongeza ushuru katika sheria ya fedha iliyopitishwa na bunge.
Naam, rais akizungumza katika Ikulu Ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, amesema nia yake ni kuongeza mapato nchini na kupunguza mazoea ya kukopa pesa kutoka kwa mataifa mengine.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Kwa siku ya pili sasa, Rais Ruto amekita kambi katika eneo la Mlima Kenya na kufanya ikulu ndogo ya Sagana makao yake. Hii leo Rais William Ruto akifungua milango ya ikulu ya Sagana kwa wenyeji wa Mlima Kenya kujumuika naye kwa ibada ya Jumapili. Ni katika kilele cha ibada hiyo ambapo Rais William Ruto aliwaelezea wenyeji wa mlima ni kwa nini sheria mpya ya fedha imeongeza ushuru kwa Wakenya.
We are building our country on the solid foundation of our economy built around the taxes we raise.
Kulingana na Rais Ruto, nyongeza ya ushuru ni kupanua kikapu cha umma na kuondoa mazoea ya kukopa fedha za maendeleo kutoka mataifa mengine.
Huyu nilimwambia huyu kijana Ndindi Nyoro, kwa sababu yeye ndio chairman wetu wa budget. Nikamwambia hakuna budget itaenda kupelekwa bunge ya madeni. Tukaondoa madeni karibu nusu trilioni ambayo ilikuwa imewekwa huko, tukaondoa. Tukasema we must build this country on the solid foundation, not on the foundation of debt.
Rais Ruto akiongeza kuwa yeye si rafiki wa madeni, akifichua kuwa madeni yaliyokopwa na utawala uliostaafu atayalipa kabla ya mwaka ujao.
Sasa mnafikiri mimi nitakosea nisifuate hapo kwa mzee Kibaki mwenye alitufundisha nchi inajengwa na kodi, nchi inajengwa na ushuru, haijengwi na madeni. Hapo ndio tuko.
Viongozi walioshiriki ibada hiyo na rais wakirejelea suala la mazungumzo baina ya serikali na upinzani.
Kenya is not a failed state. We have a president, a government, duly elected in broad daylight. And where there was doubt, the courts were tested. Not once, but severally.
Jana nimekuwa kule Ingo, watu wamesema nikikuona na nimekuona, nikwambie kongole kwa kuteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,700 sasa iko 2,500.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akitumia fursa hiyo kumkaribisha rais ikulu ya Sagana, eneo bunge la Mathira.
Sitaki hata siku moja nione mtu hapa kwa gate kama rais hajaita sisi. Sisi ni watu ya heshima. Si tutakuwa na heshima sana. Kama sasa tutakuwa na viongozi hapa siku ya Jumanne, nyinyi muendelee na kazi yenu. Siku rais akirudi anaitana, anachinja, yeye hapana maskini.
Ziara ya rais Mlima Kenya itaendelea hapo kesho katika maeneo bunge ya Tetu na Nyeri mjini. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.